Ingekuwa ni Tanganyika na Kenya tunaungana sisi wawili tu, hao wakubwa wote wakubwa, tungekuwa na serikali tatu: serikali ya Kenya, serikali ya Tanganyika, serikali ya Federation, bila matatizo. Mimi nisingeyaona. Lakini kinachounganika ni Tanganyika, the biggest of the four, na Zanzibar, the smallest, ndizo zinazoungana. Sasa tuwe na serikali ngapi? Karume, nataka muielewe. Karume alitaka moja moja, full stop. Tunaungana, wewe ndio rais, full stop. Sasa tutengeneze mambo. Mambo yaliyobaki ni ya kutengeneza taifa. Ndio. Mimi naogopa kabisa idea ya serikali moja ya Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar ina watu 300,000. Mkoa wa Mwanza wakati ule sijui una watu wangapi, sijui milioni na zaidi. Milioni na zaidi wakati ule. Sasa really Tanganyika inaungana na Zanzibar, alafu mnakuwa na serikali moja. Nitamwambia nani? Hata ningefanyaje, nitamwambia nani kwamba mimi ni shabaha yangu sikumeza, ni kwamba nataka Tanganyika imeze Zanzibar? Itaonekana tu memeza tena ka Zanzibar kamegeuka kamekuwa kamkoa kadogo hivi, wala si sawa sawa na mkoa wa kawaida. Nikakataa mimi, nikakataa idea ya serikali moja. Kwa nini? Kwa sababu itaonekana kwamba Tanganyika inaimeza Unguja, inaimeza Zanzibar. Nikakataa. Sasa kilichobaki ni kufikiria tufanye nini. Kilichobaki tufanye federation. Tufanye federation. Tuwe na serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya federation. Lakini matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba utakuwa una serikali ya watu 300,000. Una serikali ya watu milioni 12. Alafu na serikali ya watu milioni 12 na 300,000. Gharama zake zitatoka wapi? Gharama zake zitabebwa na Watanganyika na Watanzania hao, lakini ni milioni 12 zaidi ndio watakaozibeba. Hawa watabeba uzito wa serikali mbili zote zinafanana. Sasa hasa cha mno nini? Mbebe mzigo wote huo. Mnachokitaka ni nini? Kwa sababu mnachotaka hasa ni ku safeguard position ya Zanzibar isionekane kwamba imemezwa na Tanganyika. Lakini hamtaki ku safeguard position ya Tanganyika isionekane kwamba imemezwa na Zanzibar. Ingawa ninapolieleza sasa hivi wanasema mbona imemezwa sasa, ambayo ni maneno ya kijinga tu, maneno ya ghadhabu, maneno ya ghadhabu na hivi. So hicho ndicho mnachotaka. Sasa kama hiyo ndio maana yake, tufanye federation zote zinavyofanya. Federation zote zinavyofanya. Federation zinavyofanya ni kwamba mnachukua mambo fulani, kama nchi mbili zinaungana au tatu zinaungana, mambo fulani mnayaita ya muungano, mambo mengine mnasema hayo si ya muungano. Ya muungano ni yale ambayo mnayaona bila hayo kuwekwa pamoja nchi hizo hazijaungana. Bila. Kwa hiyo mambo ya foreign affairs haya ya OIC haya, mambo ya ulinzi, mambo ya usalama, si lazima mambo ya polisi, si lazima. Na Karume nilimwambia hivyo hivyo, si lazima mambo ya polisi. Zanzibar wakipenda wanaweza kuwa na polisi. Karume akasema, ala, tuna commander in chief mmoja tu bwana, hatuwezi kuwa na commander in chief wawili. Karume huyo. Ndio. Ndio. So yako mambo yale ambayo ni ya lazima, bila kuyaweka pamoja nchi hizo hazijaungana. Basi mnayaweka pamoja. Yale yasiyokuwa ya lazima kila nchi inayaongoza yake. Sasa tungefanya hivyo kama tungekuwa na federation ya kawaida tu, mambo hayo Zanzibar yangekuwa yanaongozwa na serikali ya Zanzibar inaongoza hayo yasiyokuwa ya muungano, na ya Tanganyika inaendesha hayo yasiyokuwa ya muungano, na iko ya federation inayaongoza hayo ambayo ni ya pamoja. Tukasema basi tufanye hivyo kwa namna ya federation, tuseme mambo fulani ni ya muungano, mambo fulani si ya muungano.
Katika kusisitiza jambo hilo, Mwalimu Nyerere ambaye pia amekuwa akizungumzia masuala haya matatu, yaani udini, ukabila na muungano, mara nyingi katika mikutano yake. Hotuba yake aliyotoa kwenye mkutano wake na wanahabari katika hoteli ya Kilimanjaro jijini Dar es Salaam, Juni 14 mwaka 1995, aligusia pia masuala hayo.
Tulitaka watu wajue. Tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali au na watu wa rushwa. Mwanzo Wa kujitawala. Tulitaka kila mtu ajue, tukapitisha sheria kwamba mtu akila rushwa, kiongozi wetu unakula rushwa, aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manziga Nyanza, wote wote watapata msukosuko. Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kuthibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka akamwonyeshe mkewe.
Msimamo wa Nyerere, msimamo wa Nyerere ni kipaji cha Mwenyezi Mungu Baba, kapewa tangia tumboni kabla hajazaliwa.
Tukiendelea kubaki mwaka huo huo, mwaka 1995, katika kipindi hicho ambacho vuguvugu la uchaguzi lilikuwa likipamba moto, siku ya wafanyakazi Mei Mosi iliyofanyika mkoani Mbeya, mgeni rasmi katika siku hiyo alikuwa baba wa taifa, ambaye alizungumzia mambo mbalimbali. Kwanza maoni yake kuhusu uchaguzi, lakini pia mambo mbalimbali yanayowahusu wafanyakazi.
Mimi nataka mshahara wenu uwe mdogo. Faida yangu mimi inatokana na mshahara wenu kuwa mdogo. Sasa nyinyi mtasema ala, bwana mkuu, wewe sasa sisi uwe mshahara mdogo, sisi tukufanyie kazi wewe, basi wewe ndio unaone hapo sisi tunakufanyia kazi wewe. Lakini kama mtakuwa mnaniambia mmoja mmoja hivi, nitawafukuza. Unakuja peke yako kuniambia lakini boss, sasa mimi nataka uniongeze mshahara. Ngambia unaniambia wewe, unaniambia wote. Nasema mimi nikupe mshahara shilingi ngapi? Utakavyoona, lakini niongeze huu, unaona haunitoshi. Nitaona huyu kilomolomo chake huyu, nitakwambia unautaka mshahara huu naokupa sasa hivi, nyamaza. Nyamaza, naenda kafanye, rudi ufanye kazi yako. Hutaki toka, sitaki kukuona hapa siku nyingine yote. Nitakutisha hivi. Ukifikiri mchezo nitakufukuza. Na wenzako watajua kafukuzwa kwa nini yule amedai mshahara nyingi. Kimya. Wengine tena hawathubutu, bwana nikisema sema hapa na mimi nitatimuliwa, eh? Na watoto wana njaa, nitimuliwe nitapata tabu. Kwa hiyo nanyamaza. Anaendelea huyu kunyonya. Kama anaweza kuwanyonya wauza mbao na kukunyonya wewe mfanya kazi, atawanyonyeni wote wawili mpaka wauza mbao washirikiane kwa pamoja wapate bei nzuri, mpaka wafanyakazi washirikiane kwa pamoja wapate mishahara mizuri. Bila kushirikiana hampati mishahara mizuri. Hiyo ndiyo asili ya kuanzisha vyama hivi. Nasema hamkuanzisha nyinyi, vimeanzishwa zamani tena Marekani, na sasa Marekani havina nguvu sana, vikawa vina nguvu Ulaya, na siku hizi Ulaya vinaanza kuwa havina nguvu sana. Sitaki kuliingilia hilo.
Tukirudi nyuma mpaka mwaka 1979, wakati nchi yetu ilipovamiwa na Idi Amin Dada, baba wa taifa alitoa hotuba kali ya kulani kitendo hicho cha Amini.
Kwa nchi kama moja, hatuna ugomvi na Uganda, hatuna madai na Uganda, tuna huruma tuna Uganda.
Hiyo inasema la kwanza ni hilo. Kwa hiyo ninaposema hatuna sababu ya kuvusha majeshi yetu kwenda Uganda, tunasema hivyo, tuvushe majeshi yetu kwenda Uganda kwenda kutafuta nini? Si kazi yetu. Hatuingizi majeshi yetu sisi ndani ya Uganda kwenda kumtoa Amini. Si kazi yetu sisi. Maana ingekuwa hivyo, tungekuwa hivi tulikuwa tunangoja nini? Miaka yote 8 hii. Na uwezo tunao. Tulikuwa hatuna sababu ya kuvuka mpaka, maana hatudai sehemu ya Uganda. Hatuna sababu ya kuvuka mpaka kwa sababu tunaichukia serikali ya Amini hata kidogo. Sijui yetu sisi, hata tungemchukia Amini kiasi gani, lakini kumng'oa si kazi yetu sisi.
Baada ya maneno hayo akasindikizia na kauli ambayo ilipokelewa kwa shangwe sana kwamba uwezo kumpiga Amini tunao na ni kweli tutampiga.
Bendera ile ya brigade kamanda anapigana na Malile, yeye nampa kwangu hii bendera. Asante sana. Na hii bendera inaandikwa chama cha Mapinduzi, lakini mimi nataka siku ngine kama maneno takuwa mbaya, nyinyi mtarudi mutasafisha mpaka Dar es Salaam.
Jana ametangaza mwenyewe kwamba ni kweli majeshi yake yamevamia nchi yetu na yamechukua sehemu hiyo ya Tanzania iliyo kaskazini mwa mto wa Kagera, kwamba tangu sasa eti sehemu hiyo ni ya Uganda na itatawaliwa kijeshi kama Uganda inavyotawaliwa. Ndivyo alivyotangaza mwenyewe. Sisi ametusaidia katika kutangaza jambo hilo kusudi sasa kwa sasa ubishi uishe. Sasa hiyo ndiyo hali. Tufanye nini? Tunayo kazi moja tu wa Tanzania sasa, tunayo kazi moja ni kumpiga. Uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo.
Matumizi ya fedha kwa viongozi wa serikali ni moja ya vitu ambavyo baba wa taifa alipata nafasi ya kulizungumzia.
Mimi naishi kwa fedha za serikali kina mama. Pengine hamjui. Mimi na mshahara wangu sawa sawa na wahawa hauzidi. Lakini naishi kwa fedha za serikali. Sinunui chakula changu mimi. Mimi nakula chakula cha serikali. Natembea kwa motokari la serikali. Naishi katika nyumba ya serikali. Kabisa mshahara wangu mimi kama pocket money. Ni vihela vya kusaidia saidia. Hata sigara nilipokuwa navuta nilikuwa navuta za serikali. Lakini sina fedha. Sasa hawa je? Wanatabu sana hawa. Kwa sababu wanadhaniwa kuwa wana fedha. Akisha kupata cheo hivi anadhaniwa kuwa na fedha hazina mwisho. Si kweli hata kidogo, wanaumia hawa. Sasa tabia hizo zinajenga tabia zingine. Huyu katika kumridhisha shangazi yake ataiba huyu. Katika kumnunulia saa ya dhahabu mkewe asije akapata divorce ataiba huyu. Kwa hiyo nasema tusitake tu kwamba tunataka viongozi wetu wawe waaminifu, washike, watii kanuni hizi za chama, lakini tunazo tabia, tunazikubali tabia ambazo zinafanya vigumu kwa wafanyakazi hawana viongozi wetu kushika tabia hiyo tunayotaka wawe nayo.
Huyu ndio baba wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Msimamo wa Nyerere, msimamo wa Nyerere Kipaji cha Mwenyezi Mungu Baba kapewa tangia tumboni kabla hajazaliwa.
Wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama, wananchi tuchagueni, kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja, na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa.